Jimbo TV. Stay updated.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Jimbo Stories, karibu leo tena katika Jimbo Stories ambazo tumekuandalia story mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Story zetu hazibagui, ziwe za ndani, za nje, chochote kile ambacho tutakufanya wewe mtazamaji uvutiwe nacho, tutakuburudisha. Utakuwa nami mwanzo wa kipindi hichi mpaka mwisho wa kipindi hichi. Ni mimi Khadija Ali. Katika Jimbo Stories za leo tumekuandalia story ambayo inasema kwamba mnamo tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2019 ilikuwa siku ya kuzaliwa kwa mpiga picha wa msanii wa Bongo Flava Official Nandy anayefahamika kwa jina la Alei. Alisherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa kishindo baada ya bosi wake ambaye ni Official Nandy kumshangaza na zawadi ya gari aina ya Toyota Crew Athlete. Gari hiyo ilikuwa ni zawadi ya Alei baada ya kumfanyia kazi msanii huyo ambaye ni Nandy. Wakati Nandy aliwasilisha gari hiyo alisema, amenifanyia kazi Alei takriban miaka 3 katika kipindi hicho. Kuna mambo mengi ambayo Alei amefanya kwa ajili yangu. Amekuwa mwaminifu, mwenye heshima na kunisikiliza. Aliwahi kunipiga picha bure mwanzoni na sasa ninamlipa. Maneno hayo alivyokuwa akiongea Nandy, Alei hakuweza kujizuia kuonyesha furaha yake, alibubujikwa na machozi. Hivi we, mimi na wewe mfano tupewe gari, yani hiyo siku utajisikiaje kwa mfano eh? Yani hapo ndo umetoka nani unaitwa oya, twende nje ukaangalie kitu, naenda umekuta Toyota iko pale nje. Jamani, tusichukuliane poa ya maisha, kuna leo kupanda na kushuka, rafiki yangu. Story nyingine ni kwamba msanii maarufu jijini Dar es Salaam ama tuseme Bongo ameeleza haya yafuatayo: fedha ni muhimu. Diamond alitoa shauri jinsi ya kumfanya mwanamke awe na furaha. Wanaume, sikilizeni wanaume, mnapewa tips jinsi gani ya kuwafanya sisi tuwe na furaha. Sikia hii. Je, unataka kumweka mwanamke wako awe na furaha? Naam, Diamond ana maoni ambayo yanaweza kuwa yasiyopendekezwa ama kupingwa na mtu yoyote kule, ambayo ni kitu chenyewe nini? Ni pesa, mtu wangu, mkwanja, fedha, manoti, yani mavumba, kitu kimoja tu ila majina kibao, rafiki yangu. Sikia, mwimbaji ambaye ni wa Ayena aliwashauri wafuasi wake kupata pesa, kwani mwanamke wanapenda mambo mazuri. Si unajua tena kuna ile shopping kila wiki, babe, twende hivi. Yani hao mambo yote tunaofanyiwa ni pesa. Alikuwa akimchukua Tanasha usiku mmoja huko Tanzania katika sherehe ambako aliondoka usiku na chupa za Belaire Rose kabla ya kwenda safari ya bahari. Tafuta hela mwanangu, maana wanawake wanapenda vitu vizuri. Amini ninayosema hivyo. Diamond alishauri kuwaambia vijana wenzake kwamba watafute hela ili wakitaka kwamba wanawake wao waenjoy maisha. Story nyingine ni kwamba mwanaume mmoja kutoka Naivasha alimkanyaga binti yake mwenye umri wa miaka 2 na gari akiwa katika harakati za kuitoa kwenye maegesho na kumuua mtoto huyo. It's very sad, inasikitisha. Ajali hiyo ilifanya Ndabibi Jumanne asubuhi. Mtu huyo mwenye umri wa makamo ambaye polisi wamesita kutoa utambulisho wake amesikitishwa sana na tukio hilo ambalo limesababishwa familia huzuni tele. Kulingana na jirani Jennifer Wambui, mtu huyo alikuwa akiondoka nyumbani kuelekea kituo cha biashara cha Jaribu wakati ajali ilitokea. Alisema kuwa mtoto huyo mdogo alikimbilia nyuma ya gari ambalo lilikuwa linarudi nyuma na kusababisha kuuawa kwake kabla dereva kugundua iliyotokea. Ni ushauri tu kwamba wale wenye magari yao, wale wenzetu wanapoegesha majumbani wakienda kazini, yani wanatakiwa kwanza waangalie mbele na nyuma, chini. Unajua tena watoto hawa jamani, it's very sad. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mwigizaji Wema Sepetu amerudishiwa dhamana yake katika mahakama ya mkazi wa Kisutu baada ya kusota gerezani kwa siku 7 kutokana na kuikiuka masharti ya dhamana. Hata hivyo, mahakama hiyo imemuonya msanii huyo endapo atarudia kuikiuka masharti ya dhamana haitosita kumfutia kabisa dhamana hiyo. Wema aliyekabiliwa na kesi ya kuchapisha picha za ngono katika mtandao wa kijamii alifutiwa dhamana yake Juni 17 mwaka huu baada ya kushindwa kufika mahakamani hapo mara mbili. Kesi imehairishwa hadi Julai 4 mwaka 2019 na yeye kuachiwa kwa dhamana. Kama tunakumbuka mpenzi mtazamaji kwamba Wema aliwahi kurekodi picha fulani hivi ambazo haikuleta show nzuri katika jamii yetu na sheria ikafata mkondo wake. Kama tunavyojua MCTs wako vizuri kabisa na sheria ipo kwa kwa kuadhibu wale watu wanaoenda kinyume na watu wanapokosea. Hizo ndo zilikuwa Jimbo Trending Issues za wiki hii tumekuandalia mpenzi mtazamaji. Usikose kusubscribe, kulike, comment na share. Usikose tena katika vipindi vijavyo vinavyokujia katika Jimbo Online TV. Usikose, ulikuwa nami Khadija Ali. Tukutane tena wiki ijayo.